Sio maajabu 10 tu ya kustaajabisha, lakini kuna maajabu mengine ambayo si hayaingii katika hiyo 10, lakini ni maajabu. Wakati wewe unatafuta au unajitafuta, kuna mwingine kajipata na anatumia kwa fujo kinyama, yani bila hata kujali kuna wengine wana shida. By the way, hii ni sketch na mimi ni Mlela na hii ni Mlela Digital. Sketch yetu leo ni nchini Nigeria. Tunamwangalia mdada fulani hivi ambaye ameshangaza wengi. Huyu si mwingine ni mdada ambaye baada ya kupata umaarufu takriban ya watu wote aliowaajiri wametoka katika familia yake. Shout out kwake. Huyu ni nani? Huyu ni Ayra Starr. Ayra Starr huyu ni mdada aliyeajiri kila mtu kutoka katika familia yake baada tu ya kuwa maarufu. Huyu ameajiri director ambaye anamdirect katika video zake, ambaye anamtungia nyimbo, DJ wake, wote hao wametoka katika familia yake, na wote hao wanalipwa baada ya kazi, wanalipwa na rebo anayoifanyia kazi ya Maverick Records. Tumuone mmoja ambaye ni ndugu yake kabisa wa damu na wanafanya nao kazi kinyamwezi kabisa ya. Huyu ni Bush Boy. Bush Boy bana ni kaka yake na ndiye mwongozaji wa video zake, yani director. Oya, huyu ni mnyamwezi anafanya vizuri kinyama. Huyu ndiye anayewajibika katika video zake zote. Tuangalie moja ambayo alifanya vizuri na ikampa umaarufu mkubwa. Kwa mfano kuna Bad Vibes, lakini pia zipo zingine nyingi ambazo zimemfanya dada huyu kuwa maarufu. Zote hizo ameziongoza au amezidirect huyu kaka yake ambaye ni Bush Boy. Lakini kuna mtu mwingine bana ambaye anafanya naye, na si kufanya naye tu, amefanya makubwa na anafanya vizuri kiukweli. Yani mimi mwenyewe japo sijui kucheza, lakini nikisikia anavyodumbuiza, anavyochezea mashine, oya nainuka na mimi naanza kutikisa kichwa. Huyu si mwingine, huyu ni dada yake ambaye ndiye DJ wake, anaitwa Saltiana kama sijakosea, ya anaitwa Saltiana ambaye ni DJ wake. Akiwa na mwaliko popote, nchi yoyote, kwenye event yoyote ile, anaenda dada yake, dada yake anadumbuiza, mdogo anakaa stejini, unyamwezi unakuwa mwingi, oya mashangwe yanakuwa mengi. Hajawahi kuwaangusha mashabiki zake. Mtu mwingine ambaye anafanya naye kazi kama ndugu yake kabisa kama hivyo, hakuna huyu mdogo wao wa mwisho ambaye anaitwa Mila. Huyu Mila bana, huyu ni msanii na mtayarishaji wa mziki, yani mwandishi ya mara kibao amekuwa akimwandikia Ayra Starr dada yake ama mziki mavina manini maveisi, wanakaa pamoja wanashauriana, hii hapa imekaa fresh, imekaa poa. Then wakiona imekaa fresh, imekaa poa kwenda sokoni kusikilizwa na wananchi au mashabiki zao, then wanaenda ku records. End of the day anaenda pale Maverick Records, anakatiwa chake, then anatulia kinyamwezi kabisa ama nini. Lakini kitu ambacho kingine kimenifurahisha kutoka kwa udada Ayra Starr kutoka pale nchini Nigeria, huyu bana mama yake ndo kila kitu, yani mama yake ndo final say, ndo mshauri wake. Wanakaa na mama, nyimbo hii tumeipiga na mdogo wangu amechorea hivi na hivi, oya mama tufanye nini? Mama anashauri. Hii familia bana ni ya furaha sana. Oya mimi na wewe tujiulize, ni ndugu zetu wangapi ambao tumewaajiri kinyamwezi kabisa, tumekaa nao yani kikontawa yani. Oya shout out kwa ini sketch. By the way, mimi ni Mlela na hii ni Mlela Digital.
Live it in my ashes. The Lord is blessing, I'll see if I can match it.